Kuwajua na nikawauliza mwanzo, wewe umetokea wapi? Ukaniambia umetokea wapi?
Katavi Maji Moto.
Katavi?
Katavi mkoa wa Katavi, wilaya Mpimbwe, kijiji cha Maji Moto.
Ukafikia stendi. Haya, wewe nikakuuliza umetokea wapi?
Nzega Tabora.
Nzega Tabora. Wewe nilikuuliza umetokea wewe huko ni walete ofisini. Si ndio maana tulicho kwa tunazungumza, si ndio? Nikawauliza awali, mnaishi wapi? Mkaniambia mmepanga Nyegezi. Ah, kilichonishtua sasa hivi wanabadilika. Wananiambia tena hawaishi chumba kimoja, lakini wewe uliniambia mnaishi chumba kimoja.
Yaani kipo chumba ni kimoja.
Ah, nijibu kwanza. Mmeniambia mmepanga chumba.
Ni kimoja.
Hizo ndo taarifa ambazo mimi sipendi. Sijui umeelewa? Bro, wewe mliniambia mmefanyaje?
Nimepanga chumba kimoja.
Wewe ukakubali ukasemaje?
Chumba kimoja.
Huyu mwenzio ameshanigeuka amesema hajasema ile habari za chumba. Na nilikuwa namuuliza mmoja mmoja kwa kuzunguka kama ninavyowauliza sasa hivi hapa.
Ndio.
Sijui umeelewa? Haya, wewe unaishi wapi sasa hivi? Nipe ukweli sasa.
Ukweli wangu naishi kwenye chumba cha abiria pale Nyegezi.
Unaishi kwenye chumba cha abiria Nyegezi.
Yaani kulala tu, asubuhi ndo naenda kutafuta tafuta, naweza nikapata 15,000, nikapata hela ya chumba tayari. Nikaanza kujitegemea. Nikipata tu hela ya chumba mwezi mmoja, nikipiga tena dei waka na nota klabu. Maisha yanaendelea.
Wewe unaishi wapi?
Mimi kwa sasa hivi naishi Mkolani, hivi jamaa nikutana naye pale seti Nyegezi, tukafanya kazi kwa pamoja. Tukapata chumba Mkolani pale, jamaa akanipa chumba wawili, niko na jamaa wangu tu wawili.
Mnaishi wangapi kwenye hicho chumba?
Sasa hivi nimemwacha yupo kazini anafanya kazi. Sasa nimekosa kazi.
Wapi anafanya?
Pale Nyegezi, kwa hapo kuna ile bango lile kushoto kuna ghorofa inajengwa sasa hivi. Refu hivi.
Ambapo wewe umetokea Mpanda.
Ano, mimi kutoka Nzega mimi.
Wewe umetokea Nzega, wewe Mpanda. Wewe
Mimi natokea Bariadi lakini
nikawauliza swali. Mmewezekanaje nyie mkakutana kwa haraka hivi afu mkapanga chumba kimoja? Wakaniambia wamekutana saiti. Nikawauliza tena swali lingine, muone mimi nakumbuka.
ndio.
Hicho chumba mmepanga, kwa nini hamjamuona mwenyekiti? Mkasema tangu mmepanga hicho chumba mna siku. Tuamini yapi sasa? Wewe unaishi na rafiki yako, tuamini una chumba cha abiria, na wewe unalala wapi?
Analala kwenye chumba cha abiria pale. Anamigama kweli, lakini kwa upande wa watu.
Kamuuliza huyu mnaishi wapi? Kaniambia mmepanga chumba hiki kimoja, si ndio? Kaambia natamani nijue, kupanga chumba sio hoja, tujue. Kaka, nikiendelea kufuatilia utaniambia unaishi kwenye nyumba wewe unanili.
Hakika.
Ya jamaa.
Ah, kule nianze kukutafutia na wewe ushahidi sasa hivi. Nianze kukutafutia ushahidi sasa hivi hapa. Alafu uone utaniambia kitu kingine. Ndio maana nilisema jamani, si ni vijana tuambiane ukweli. Yaani ni bora useme ukweli usaidiwe kuliko kudanganya alafu kajiweka hatiani. Eti wewe unakaa wapi?
Mimi kwa jamaa wangu nilikuwa naishi naye bwana Nyakato sokoni.
Sio Mkorani.
Sasa mara kwanza kabisa nimefikaga hapa nikuja na jamaa wangu.
Haya, kwa hiyo sasa hivi unaishi Nyakato sokoni.
Nyakato sokoni niliondoka, nilikuwa naishi na jamaa wangu tuko kwa wawili. Sasa jamaa akaongeza mwanamke ndani. Mimi kama kuondoka kama sasa tusikaishi na mwanamke.
Kwa hiyo sasa hivi unakaa wapi?
Nikawa nimekuja bado sijapata chumba cha kuishi.
Sasa hivi unaishi wapi? Unalala wapi?
Ndio kuna vitu vya rafiki zangu kama nilio kama hivi nikutana na rafiki zangu kaniambia kuna nilio ndio kulala kwake basi hivyo.
Kwa hiyo kumbe taarifa zote narudia rudia nasumbuka, wote mnanipa taarifa za uongo uongo.
Na kama sasa hivi naishi na mshikaji wangu tuna kwake.
Taifa za mwanzoni
Sasa sina stabu kula, sina chumba changu peke yangu.
kwa mimi taifa za mwanzoni nilitumia uongo, ila naomba mnisamehe.
Niwauliza taarifa mnadanganya mpaka tunavutana ofisini.
Yaani pale tunakurupuka tu kuongea na tunakurupuka labda tunaweza tukapata kazi.
Na kurupuka eh.
Lakini.
Hamisi.